Leo tuanzie hapa. Huyu jamaa alinyoa kipara huyu anaitwa Greg na huyu ni mke wake mtarajiwa anaitwa Annabel. Hapo mwanamke anamwambia mume kuwa anamtafuta mtu atakayesimamia katika masuala yao ya harusi. Ghafla mlango unagongwa, anaingia huyo mwanadada mmoja ni mrembo sana, umbo namba 8. Huyo mwanadada anaitwa Adora. Jamaa kumuona tu anaanza kushtuka na kushangaa. Mke wake anamuuliza vipi? Kwani mshakutana? Jamaa anajibu kwa wasiwasi pale, unajua tushakutana katika event fulani hivi. Basi bibi Adora naye akawa na support pale, ndio tushakutana. Basi akamchukua na akaanza kukaa pale kuendelea na mazungumzo yao. Upande mwingine sasa tunamuona Adora yupo na best yake, analalamika kuwa amemwona mpenzi wake Greg anataka kuoa na pia yeye ndio wedding planner, yani yeye ndio msimamizi mkuu katika hiyo harusi na mpanga mikakati yote. Rafiki yake anamwambia atulize munkali, lakini Adora anaendelea kuongea, anamwambia kwamba nilipanga naye mipango mingi sana, lakini sasa hivi ana mke, ana maisha yake na pia anataka kuoa. Kwa wanandoa sasa, Annabel ana mashaka, anamuuliza Greg kuwa kuna kitu gani kinaendelea kati yake yeye na wedding planner, maana alivyokuwa anatazamana sio poa. Jamaa anasema tulikutana kwenye event tu. Annabel anamwambia uongo, maana sio kwa ulivyokuwa unamwangalia. Greg anaongea kidogo na anaamua kuondoka. Kumbe ni wapenzi bwana, wanapasha vipolo. Adora anamwambia kuwa mbona ulikuwa unitafuti muda mrefu mpaka sasa hivi unakuja kuoa? Greg anaanza kujielezea, anamwambia kwamba nilikutafuta sana lakini nikaambiwa haupo. Bibie anamwambia nilipoteza wazazi wangu kwenye ajali, na mimi peke yangu ndo nimepona. Jamaa anamwambia pole. Adora anamwambia basi tena mambo yalishapita. Jamaa anamwambia kuwa sitoweza kusahau. Pia anamwambia kwamba nilipata taarifa kuwa umekufa. Bibi anashangaa. Baada ya hapo wakasameana, lakini bibi Adora akamwambia kuwa sasa hivi unaelekea kupata ndoa, kwa hiyo haina shida. Upande mwingine tunamuona Adora anajiandaa kuondoka. Mara anagombezwa na mpenzi wake anaitwa Michael. Michael anaanza kumpa vitisho vikali, anamshika mara mikono, anamng'ang'aniza, yani ile caring hakuna kabisa yani katika mahusiano yao. Basi naenda naenda, baadaye anaamua kumwacha na Adora anaamua kuondoka. Asa kumbe Adora alikuwa anaenda kwa Annabel kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali kuhusu harusi yake na Greg. Baada ya hapo anamaliza na kuondoka. Anafika nje anakakaa kidogo, anataka bolt nini, mara Greg naye anaingia, wanasalimiana kidogo. Jamaa anamwambia, vipi, naweza nikakupa lift kidogo namna gani vipi ili nikakufikisha sehemu unayokwenda. Adora akawa anaonyesha kama kukatakataa mara kukubali, mwisho siku akakubali akaondoka. Kwa hapo kwenye gari ameenda, mwisho wa siku akafika hadi kwa Adora. Sasa amefika pale kama kawaida mwanangu ex anuniwi. Jamaa akaanza kuonyesha ishara kwa upendo fulani hivi, lakini Adora anamwambia kuwa hakuna kitu kitatokea. Alafu akaondoka. Upande huu sasa kwa wanandoa Greg na mke wake mtarajiwa Annabel. Mke wake anamwambia kwamba ameweza kualika watu takriban 70 kwenye harusi yake, lakini jamaa anaonekana hayupo sawa kabisa, ajibu wala amsupport mpenzi wake. Basi mpenzi wake anakasirika kasirika pale. Kumbe jamaa hayupo sawa kwa sababu anamwaza ule wedding planner ambaye ndo ex wake, mpenzi wake wa kipindi hicho, mpenzi wake wa zamani we. Tuendelee na hapa sasa. Huyu jamaa Michael anamkuta tena mwanadada Adora yupo anaangalia picha ya Greg. Maana mwanadada naye ashaanza kumkumbuka kumbuka mwamba, si unajua tena. Michael anaanza kukasirika, huyu nani unaangalia picha ya nani? Sijui nini na nini, anamkasirisha, anamgombeza, yani mpaka anataka kumpiga hivi, lakini anaamua kumwacha. Upande mwingine tena tunaona wanandoa wanapanga mipango yao. Huyu ni Greg yupo na bibie Annabel. Mara ghafla simu inaingia, jamaa anapokea simu anaenda kuongelea nje. He, kumbe ni DX bwana anampigia simu. Baada ya kumaliza kuongea naye anamwaga mke wake na kuondoka. Unaambiwa mkewe anakasirika haelewi. Kumbe jamaa safari moja kwa moja mpaka kwa wedding planner ambaye ni bibi ya Adora. Adora anaanza kumwambia kwamba hataki tena kupanga kuhusu ndoa yake, hataki tena kuwa wedding planner maana amekuwa confused. Jamaa anaamua kumpoza na kumtuliza na kuwa naye karibu ili kumfanya binti Adora awe sawa. Unaambiwa mke anapiga simu lakini wapi? Kila akipiga kimya, piga simu mpaka kwa wafanyakazi wenzake lakini kimya. Kumbe jamaa akambembeleza DX mpaka Adora akaamua. Baadaye kidogo Adora anashtuka kitandani na jamaa anamuona hapo pembeni yake. Adora anaamua kumshukuru na kumwomba kwa anahitajika kuondoka. Jamaa akaanza kumkia, anamwambia usisahau kumeza vidonge nini hapa na pale. Bibi akasema asante. Basi unaambiwa asubuhi utata kwa bwana Greg. Jamaa anaambia kuwa alikuwa kazini, wanajibizana. Jamaa anaambia kuwa yupo sawa. Baada ya hapo jamaa akaamua kuondoka. Sasa upande wa pili kuna huyu mwamba huyu jamaa anaitwa Alex.
Huyu ni rafiki mkubwa sana wa Greg. Jamaa anaanza kumuuliza, vipi kaka, mambo yanaendeleaje? Greg anamwambia kuwa yupo busy, lakini jamaa anajaribu kumuelezea kuhusu Annabel walipotoka. Upande mwingine bibi Adora amechanganyikiwa, haelewi maana jamaa Michael amebeba fedha zote ambazo Adora alikuwa anazitegemea kwa ajili ya mchakato mzima wa harusi. Siku nyingine wanandoa anampigia simu wedding planner, lakini bibi hapokei simu maana akapoteza fedha zote. Basi Annabel anapata hasira kidogo. Upande mwingine Adora akaamua kumuita bwana Greg ampe maelezo kwa sababu alikuwa amepoteza kiasi kikubwa cha fedha takriban milioni 5. Jamaa anashangaa, anamuuliza bibie, imekuwaje na ilikuwa vipi mpaka ukaibiwa kiasi kikubwa cha fedha? Bibie anajibu kuwa yeye mwenyewe hata elewi imekuwaje. Jamaa akasema kuwa nitakupa hizo hela. Binti akakataa na kumwambia kuwa atatatua hilo tatizo mwenyewe. Sehemu nyingine bibi harusi mtarajiwa Annabel ametembelewa na rafiki yake kabla ya harusi, lakini rafiki yake anamwambia kuwa mbona kama upo sawa? Akamwambia wedding planner wangu apokee simu maana harusi inakaribia. Rafiki yake akamwambia kuwa unapaswa kuwa sawa na kutokuwa na hofu. Bibi akasema kuwa naona ni bora niende polisi kuripoti hili swala. Upande mwingine jamaa akaenda kwa Adora kumsalimia kidogo. Mara akamkuta binti hayupo sawa. Akamfanyia caring pale, akapiga story mbili tatu, akajua kwamba chanzo kikubwa ni nani? Ni Michael. Kidogo tu jamaa akaondoka, bibi akawa anamuonya, anamsimamisha, lakini wapi, jamaa akawa tayari kashaondoka, akaenda kumfuata huyo Michael, mwanaume ambaye amemfanyia fujo Adora. Fika kule akapigana, akakunjana, akapiga kikombe kukunjana, kunjana, kunjana pale. Baadaye Greg akarudi nyumbani. Bibi Annabel akaanza kumkia, shida nini mume wangu? Mbona kama haupo sawa? Jamaa akamwambia nipo sawa. Jamaa haupo sawa. Jamaa akamwambia mimi nipo sawa, naomba uniache. Akaondoka ndani. Bibi anapata wasiwasi na kuanza kumfuata mpenzi wake. Upande mwingine Michael akaamua kumrudia bibie na kuanza kumfokea kwa nini ameamua kumtumia bwana wake ili ampige, yani yule DX wake. Akampa vitisho vikali sana. Baada ya hapo akaondoka. Sasa sehemu nyingine hii rafiki yake na Annabel ambaye alikuja kumtembelea alienda kumuonya kidogo bibi Adora kwamba apange mipango vizuri na haraka. Sasa wakati anaondoka, mara anamuona shemeji yake anaingia ambaye ni bwana Greg. Alivyomuona akaamua kumpiga picha. Baadaye kidogo ile picha akaamua kumpelekea rafiki yake Annabel, akamwambia kwamba mmeo anakuchiti na anatoka na yule wedding planner. Bibi basi akawa analia, amini kwamba mume wake anamchiti. Basi baadaye kidogo jamaa akawa amerudi. Alivyorudi sasa, bibi akawa amekasirika tu, anaambia wewe umetoka wapi sasa hivi? Jamaa ajitetea, bwana ni kwa nini nini, anajingatangata pale anaongeongea, akamwambia wewe ni muongo, unaamua kunichiti siku hizi. Angalia picha zako ninazo, angalia huyu ni nani? Huyu si wedding planner yetu huyu Adora. Binti anaendelea kumlalamikia jamaa, jamaa anamwangalia akaamua kusimama na kuondoka. Upande mwingine Michael sasa amekuja kiunyonge kabisa, amepiga magoti, anaanza kumwomba msamaha Adora, lakini Adora anakataa na kuamua kumfukuza kwake. Jamaa anakasirika, anaanza kutupa maneno mabaya mabaya kwa bibie, lakini Adora akamwambia kwamba aondoke. Jamaa haamini, lakini bibie anaamua kumfukuza kabisa. Baada ya hapo bibie anaamua kutulia. Sasa sehemu hii nyingine tunamuona bibie Annabel yupo na rafiki yake. Rafiki yake anamshawishi, ameshabeba mabegi, nguo, kila kitu. Wanaamua kuondoka na kwenda kuanza maisha mengine. Sasa baadaye kidogo jioni jamaa anarudi nyumbani, anamuita mke wake Annabel, Annabel, anamuita lakini wapi, anaamua kumtafuta lakini binti hayupo. Kumbe ameshaondoka muda sana. Da, jamaa kuona vile akaamua kwanza kukaa kitako kidogo. Alivyokaa pale akampigia simu jamaa yake Alex, akamwambia Alex, bibi ameshaondoka, hem jaribu kuongea naye basi. Alex akaamua kuondoka na kwenda kumfuata Annabel kwa ajili ya kuongea naye, lakini bibi hataki tena, maana amesha move on na akamjibu Alex kuwa amemaliza tayari na Greg. Kwa hiyo sasa hivi hahitaji lolote wala hahitaji chochote kutoka kwa Greg. Kwa hiyo anamwomba Alex aondoke. Tunaelekea tamati. Tunamwona Michael kaja kumtafuta Adora nyumbani kwa Greg. Jamaa anaongea kwa vitisho nyumbani kwa watu. Jamaa anaongea. Basi unaambiwa mwishowe Greg akaamua kumfukuza kwake maana Adora alikopo hayupo. Basi upande mwingine tunamuona bibi Adora anapokea ujumbe wa picha katika simu yake. Anashangaa na kustaajabu kwamba kumuona bibi Annabel ameondoka. Kumbe ule ujumbe alikuwa amemtumia ni bwana Greg. Basi punde si punde bibi yake alielekea kwa nyumbani kwa bwana Greg. Alipofika pale akaanza kuuliza sababu ni nini, kwani tatizo ni nini? Jamaa akamwambia ile picha ile ambayo nimekutumia ambayo inaonekana mimi naingia kwako ndio imekuwa tatizo. Maana hapa Annabel ameondoka kwa sababu yako na ndio maana nimekujuza kwa ujumbe wa picha. Alafu nakuwa na amani sana nikiwa na wewe Adora. Adora anaambia excuse me, naomba uniache. Anaamua kuondoka.
Sasa upande mwingine tunamwona yule ulaghai wa mapenzi Michael yupo kwenye gari la Annabel, wanapiga story mbili tatu na kuamua kupendana. Bibia anamsifia kwa jamani wa moto, yupo smart, so unajua tena. Kwa hiyo anamhitaji kimapenzi, jamaa anakubali. Basi Annabel anaanza kumshikashika ndevu nini, anamshikashika mikono. Huba la moto kati ya Michael na Annabel. Basi sehemu nyingine Adora yupo na rafiki yake anapigapiga story mbili tatu, maana kwa jinsi walikuwa walivyokuwa unaenda, bibi Adora akawa anaamini kwamba atarudi tena kwa yule mpenzi wake wa zamani. Basi unaambiwa Amina anachekacheka sana na rafiki yake pale. Upande mwingine hapa tunamwona bibi Annabel analia machozi, yupo kwenye kitanda haelewi. Rafiki yake anakuja anamuuliza shida ni nini? Anasema kwamba Michael amenibia kiasi changu chote cha pesa. Kumbe Michael bwana kasababisha tena bwana, mzee ni lagai sana jamaa yule. Amebeba kiasi chote cha fedha kwenye akaunti ya bibie. Bibie unaambiwa analia, analia tu, hana hili wala lile. Basi bwana, unaambiwa siku hiyo jioni fulani vitulivu imepoa yani. Mwamba Greg anapata ugeni wa DRX, mpenzi wake wa zamani anaitwa Adora. Jamaa anafurahi nini? Unajua mwanangu, katika maisha upande wa kweli huwezi ukajificha hata siku moja. Jamaa basi akamkaribisha vizuri, akawa amekaa chini nini pale anapiga piga story mbili tatu. Jamaa akaanza kuongea romantic words, unaambiwa. Wewe unaweza kuongea romantic words kweli wewe ukiwa na mpenzi wako? Sikilize mwamba huyo hapo, jamaa anajimaliza, anaongea romantic words fulani hivi hatari sana. Ongea ongea, mwisho wa siku jamaa akapiga goti, akaamua kumvisha pete, maana anataka kumwoa Adora. Basi unaambiwa kutoka wedding fulani mpaka kuja kuwa mke yani, yani sio poa. Unaambiwa bibi basi anafurahi, yani anafurahi. Basi unaambiwa Adora akakubali, afa akampa kumbato fulani hivi amazing sana. Unajua kumbato katika mahusiano huwezi ukajua. Basi unaambiwa jamaa akapata kumbato, furaha ikawa nyingi, mambo akawa kede kede. Basi unajua jamaa akapata pata joto la bibi Adora pale, kumbato fulani hivi amazing sana mwanangu, unaweza ukajiuliza ukaliangalia. Basi bwana, huu mzigo unaitwa Charles to Come. Bwana, usisahau kusubscribe na kutana on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupokea matangazo yetu. Bye bye.